Sarah Adigo ni mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Amekuwa akiugua ugonjwa wa saratani kwa miaka 3 sasa. Amepokea matibabu katika hospitali tofauti na sasa ameamua kutafuta usaidizi wa wahudumu wa dawa za kienyeji. Anasimulia ni kwa nini aliacha matibabu ya hospitali.
Kuta wakaniambia kansa iko stage ngapi? Stage tatu sijui na nini hapo. Sasa kenye iko tafuta nusu milioni twende tukuchome. Wapi? Kenyatta.
Daktari wake wa kienyeji anasema kuwa wakati umefika serikali kuwajumuisha kwenye matibabu ya magonjwa sugu kama saratani.
Kuna watu wanakuja hapa hawana pesa. Sasa je, utamwacha akufe?
Hata hivyo, madaktari wa saratani katika kaunti hii wamesema wagonjwa wengi wanapoteza maisha yao kiholela kwa kupotoshwa na madaktari hao wa mitishamba. Daktari mkuu wa saratani Kipchumba Meli amefichua kuwa wagonjwa wanapoteza muda mwingi kwenye madaktari wa mitishamba na wanafika hospitalini kutafuta matibabu ugonjwa huo unapokuwa umesambaa mwilini.
So we lose an opportunity to cure a patient who presented quite early, but because of confusion, because of alternative medicines, this patient's life is at risk.
It's difficult to know what they are giving, if they are giving anything at all to begin with, because they are not open.
Meli ameongeza kuwa serikali iwape mafunzo madaktari wa mitishamba kuhusiana na saratani. Pia amesema kuwa dawa za mitishamba wanazotumia wazipeleke kwenye maabara ya serikali zifanyiwe uchunguzi zaidi badala ya kuwapa wagonjwa dawa hizo bila kujua vipimo. Kwa upande mwingine, madaktari wa mitishamba wamepinga kauli hiyo, wakishikilia kuwa wao ndio walio na suluhu ya ugonjwa wa saratani.
Kwa nini WHO wanatuweka kuwa tunatibu two thirds ya population ya Kenya?
Swala la iwapo ni kutibiwa kienyeji au kigeni, anachotarajia mgonjwa ni uponyaji. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.